Amesema kupiga hatua huku ni kwa sababu wamechukua hatua kadhaa. Kwa mfano, katika suala la ulinzi na amani, lile lililotokea kati ya uongozi wa Marekani na uongozi wa Korea Kaskazini kule Singapore umesaidia sana katika kulegeza na kile walichokuwa wanakiita hali tete katika suala zima la silaha za nuclear na vyombo vyake vya kijeshi, yani wanaita delivery system. Lakini pia amegusia suala la biashara, na hili ikasema kwa jazba sana kwamba Marekani itaendelea kutetea biashara yake, kwa sababu kuna mataifa bila kuyataja majina ambayo yamekuwa yakifanya biashara na kutumia nafasi ya kuitumia Marekani ili waweze wao kunufaika bila Marekani kufanya chochote. Kile ambacho sasa hivi wanakiita trade war, na tunaona hiyo tunaishuhudia kati ya Marekani na China. Lakini pia amesisitiza kwamba ataendelea kuhakikisha kwamba maslahi ya Amerika yanakuwa ni ya kwanza zaidi. Na akasema ndani ya Umoja wa Mataifa, ingawa Marekani itaendelea kutoa michango yake, lakini ni michango ya ziada. Kwa mfano, katika masuala ya ulinzi na usalama, peacekeeping, wao hawatazidisha pesa, lakini watatoa pale fedha za ziada wanapoona kwamba zinakwenda kwa marafiki zao na zinakwenda kwa maslahi ya Amerika. Kwa ujumla, hotuba hii imedhihirisha kile tunachokijua kwamba Marekani sasa inajikita katika siasa ya Amerika kwanza na wengine baadaye. Kwa lugha nyingine, kitu ambacho kinaitwa unilateralism badala ya multilateralism. Mjadala ambao umezuka hapa ni kwamba sasa kuifikisha dunia kwenye mwelekeo wa kipekee pekee, Umoja wa Mataifa uliundwa ili tuwe na mwelekeo wa na hili sio swala ambalo lazima tuachie umoja uunde kulichukua. Tumeona Marekani imejitoa kwenye UNESCO, wamejitoa kwenye mashirika mbalimbali, wamepunguza pesa kwa usaidizi wa Palestina, wanapunguza misaada katika mashirika mengi ya Umoja wa Mataifa. Sasa mwelekeo huu sio mzuri. Katika hotuba yake, pamoja na kusema mambo ya jumla kwamba kila taifa lizingatia masuala yake, hakuna alipotaja Afrika. Sikusikia akisema Afrika, siasa ya Amerika Afrika itakuwa hivi, kama unavyoona marais wengine huko nyuma walikuwa wanasema. Amesema mambo ya kiujumla jumla tu, lakini hakutaja kabisa msimamo mpya au wa zamani au wa muhimu zaidi kuhusu. Nadhani hii ni ishara ambayo na sisi tuanze kujitathmini kwamba je, msimamo wa Amerika kwa Afrika ni nini? Kuna matamshi ya hapa na pale ambayo imekuwa yanaleta utatanishi kidogo na huyu rais kuhusu bara letu la Afrika, lakini ni vizuri tuanze kuelewa zaidi na pengine kudadisi zaidi uhusiano kati ya Amerika na bara letu.
Mnapata nafasi ya kutoa maoni mbalimbali pengine na rais wa Marekani, nyinyi kama bara la Afrika.
Sisi tutatoa hotuba yetu tarehe 27 hapa Tanzania, lakini pia tunaweza kupata nafasi ya mazungumzo kati ya viongozi na mawaziri mbalimbali wa Marekani. Tunatarajia kwamba tutapata nafasi ya mazungumzo katika hili, lakini nina hakika kabisa kwamba ukizungumza na Marekani wengi wangependa na wao kutoa maoni yao kwamba ni vizuri Afrika ikawa inapewa kipaumbele katika masuala mazima ya maendeleo.